Umesema iko wapi?
Iko nyumbani tu.
Chibi ni jinga, si bibi yako. Nani Ndaro uko wapi? Iringa tena umeenda kufanya nini na wewe naye? Kikuna njia muda wote. Unafanya nini huko?
Sasa nakuogopa, nakuja kwenye show Cheka Tu, kuna show Iringa.
Ah, sawa. Sasa sikili.
Show leo inafanyika hapa.
Ah, leo mnafanya show?
Inafanyikia hapa Iringa mjini hapa hivi. Inaitwa
Ah, sawa. Hapa kuna good news Ndaro. Kuna mtu anauza oven na mashine ya kufulia nguo. Na we bwana, we bwana kwa mzito kuelewa. Nani ya kufulia nguo? Sikiliza bei.
washing machine.
Eh, hiyo hiyo. Anasema ana shida ya muhimu sana hivi anaiuza 17,000 tu. Ndaro ni nzuri hiyo, inafua. Umesikia? Naomba nitumie 17,000 niichukue, utaikuta hapa nyumbani ukirudi.
Wewe ushaanza kujichanganya. Yaani 15,000 washing machine.
Ni nzuri Ndaro, acha wewe bwana, kila muda tunda atakuwa nafua na mikono wewe. Umesikia? Nitumie basi hiyo hela au ngoja nikutumie WhatsApp uiangalie kwanza.
Hebu nitumie WhatsApp nione bwana.
Sawa, ni nzuri inafua lakini ngoja.
Nitume nione.
Haya. Ngoja anasema nimtumie WhatsApp. Sasa kipindi namtumia Ndaro hii washing machine hii hapa. Nikukumbushe tu kipindi hichi ambacho ligi zimesimama, wajanja wanasema Parimatch ni mgodi usiokauka. Cheza Aviator na Parimatch, sawa? Cheza Aviator na Parimatch, cheza kindege na Parimatch, upige mikwanja ya kutosha. Parimatch.
A few moments later.
Ndaro, umeuona mzigo huo?
Kweli ni mzigo, hamna kitu hapo, ni mzigo kweli.
Macha nafikiri mtu wa masiara. Kwa unanitumia kwenye namba gani?
Kutumia ili ufanyeje?
Yaani hiyo hela unanitumia kwenye namba gani nimpe?
Nikwambie kitu, hiyo mzigo ushawahi kushuhudia inafua unaona hivi kwa macho yako?
Tushawahi kuishuhudia. Sasa Ndaro, mtu zaidi ya mmoja atasema uongo. Wanasema inafua ni nzuri.
Kumbe wanasema
Hebu acha kujizima data basi Ndaro, tuma hiyo hela. Unatuma utumi au?
hamna kitu hapo naibiwa. Hata sikia kama nakutumia labda nenda kukopesha wewe, alafu mimi nitakudai wewe. Yaani wewe nikukopesha wewe, ulichukua kwa ajili yako, sio kwa ajili yangu.
Ndaro, lakini afua hiyo.
Umeshawahi kuiona inafua kwa macho yako?
Nitolee kelele, huna hela.
Kwa hiyo vipi tunaifuata?
Basi bwana, kuna sababu zilizo nje ya uwezo wangu.
Kwani wewe una shilingi ngapi?
Wewe ni mgumu kuelewa, ushaambiwa ogopa sana mtu akahusisha sababu zilizo nje ya uwezo wake.
Sikia ng'ombe kitu kimoja. Yaani mimi ninaweza nilipata hata nikakukopesha leo ukanilipa hata.
Oho, naona tuelewani.
Allah. Allah.
Karibu babe.
Ah, asante.
Karibu sana.
Asante.
Ehe, sasa babe, mimi nimekuita, kuna kitu nilikuwa nataka tuongee leo.
Aha.
Kama unavyojua mimi naishi hapa lakini naishi mwenyewe. Nilikuwa naomba na wewe uje labda tuishi wote. Mhm.
Sasa hilo sio ombi, wewe unanilazimisha tu. Yaani mimi basi kuanzia saa hizi mimi ni wa hapa.
Ah, sawa.
Eh.
Karibu mpenzi wangu. Yaani mimi kusema ukweli humu ndani nakuwaga mwenyewe naboreka sana. Kwa nadhani ukija wewe hapa alafu kuna vitu vidogo vidogo sidhani kama vitakushinda.
I am a man. Ninavyokuambia mimi ni mwanaume unielewe. Vitu vidogo vidogo haviwezi kunishinda. Yaani eti umepika wali nikose hela ya chumvi, hapana. Na hata vikubwa vidogo vya nini? I am a man. Kama kuna changamoto yoyote mnatibu. Na kwa sababu saa hizi hapa ni nyumbani, ni kama nimeota.
Mm.
Nimekuja na hizi picha hapa. Acha nibandike sasa nijisikie niko nyumbani tu. Umeziona hizi?
Yeah.
Acha nizibandike, si ni kwangu sasa.
Ndio.
Huyo ni chaguo lako.
Hapa kuhusu masuala ya kodi kwenye hii nyumba mimi nimeshamalizana nayo.
Ah. Ah, unanipa raha sana.
Lakini hizo ni kodi ambayo ni mwaka ulioisha huo.
Sawa.
Mimi hapa nalipaga kila mwaka yani. Kwa mwezi milioni 1.
Sawa.
Ehe. Sasa kodi mpya inaanza kesho. Na ina maana mwaka mzima ni milioni 12. Mimi hiyo milioni 2 ninayo. Nilikuwa naomba kama wanaotaweza basi ujazie kwenye hiyo milioni 10 alafu tuweze kumlipa mwenye nyumba, maana ni anasumbua sana. Babe, simu inaita. Nahisi ni mwenye nyumba huyu. Ni mwenye nyumba na ni msumbufu jamani huyu baba. Nitampigia baadaye lakini sasa kwa hiyo babe. Babe. Baby.
God have mercy upon us.
Baby. Napita kachukua.
God have mercy upon us.
You dey smoke igbo.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Yaani wewe inabidi uwe msikivu. Kiingereza sio kazi, utaelewa tu, sawa? Aya, andika hapo human tree market bottle watch.
Ndio maana yake nini?
Maana yake ndo chafu.
Ikiwa safi je?
Hebu nisaidie hapo kiongozi.
Ni off juice stylist good night battery.
Hapa nimeelewa.
Si ndio hivyo kiongozi?
Yes, cowboy. Hivi ni nani huyo?
Dogo Sele,
Naam.
tusije tukawa tunatoa hela ya bure kumbe husomi chochote. Nikuulize kitu.
Niulize tu.
Nini maana ya kitchen?
Usinione mimi mtoto. Kwa nini usiniulize swali kamili? Niulize swali kamili, nikujibu kamili.
Nikuulize kamili vipi? Nini maana ya kitchen?
Kwani usimalizie kitchen party tu anko?
Yaani ndio maana mimi